Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Taarifa za hivi punde zinasema kwamba Uhuru amtema Raila Odinga na sasa ni Matiang'i mwaka 2027. Duru zasema Uhuru alimtaka Raila Odinga asalie Azimio, wajiandae upya kwa kura za mwaka 2027, ila Raila Odinga akakataa. Karibu ili niweze kukufafanulia kwa undani zaidi yale ambayo yameweza kutolewa jikoni. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Please, kama wewe ni mgeni, consider subscribing ili tuendelee kujenga kituo chetu ambacho kiko independent, kukuletea matukio bila kuegemea upande wowote. Karibu tusonge mbele. So ladies and gentlemen, inasemekana kwamba kabla Raila Odinga kutia sahihi makubaliano kufanya kazi pamoja na Rais William Ruto, yani handshake, Uhuru Kenyatta alijaribu kumshawishi na kumtongoza Raila Odinga akimwambia kwamba usije ukajiunga na serikali ya Bwana Ruto. Najua mwaka 2022 hatukufanikiwa, ila salia ndani ya Azimio, tujiandae kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anaelewa, unajua aje, serikali hii Wakenya wameweza kuikataa. Serikali hii iko na ulemavu, na William Ruto alikuwa amebaki mlemavu kwa sababu mlima ilikuwa imeondoka, sehemu zingine zilikuwa zimeanza kumkataa. So Raila Odinga akakataa kabisa katakata kuyasikiliza maneno ya Uhuru Kenyatta, akaingia ndani ya serikali. Sasa Uhuru Kenyatta inasemekana kwamba ameanza kumpigia mtu ambaye anaitwa Fred Matiang'i kampeni aweze kuchukua kiti cha urais. Kulingana na gazeti la Taifa Leo linasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa anaonekana kumtema kabisa Raila Odinga kisiasa kwa kuamua kuendeleza kampeni za kumpigia debe azma ya uraisi ya waziri wa zamani Fred Matiang'i. Ijumaa iliyopita Uhuru Kenyatta kupitia kwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni anachoongoza Bwana Kenyatta alianza rasmi kampeni hizo katika kaunti ya Nyamira, huku akiahidi kuelekea katika kaunti zingine. Mbunge huyo wa zamani wa Ndaragwa alikutana na kufanya mashauriano na gavana wa kaunti hiyo ya Nyamira Amos Nyaribo, huku akitangaza kuwa eneo la Mlima Kenya halitathamini mgombea urais bali litaunga mkono azma ya Daktari Fred Matiang'i. Katibu huyu wa chama cha Jubilee aliongeza kuwa kuna jumla ya vyama 20 vya kisiasa ambavyo vimekuwa vikifanya mikutano ya kila wiki kupanga mikakati ya kuvumisha azma ya Daktari Matiang'i. Mnali chama cha United Progressive Alliance UPA kinachoongozwa na Daktari Fred Matiang'i. Kioni hakufichua majina ya vyama vingine vinavyoshiriki mkutano huo. Kulingana na wadadisi wa masuala ya siasa, juhudi hizi za Jubilee zimeshika kasi baada ya uamuzi wa Raila Odinga kufanya kazi na Rais William Ruto baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha kuwania wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC mwezi uliopita. So ladies and gentlemen, ni wazi kwamba Kampeni za kuvumisha jina la Matiang'i zinaendelea, na kulingana na taarifa ambazo zinatolewa zinasemekana kwamba kampeni za kumvumisha Fred Matiang'i zilishika kasi haswa baada ya Odinga kuamua kufanya kazi na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Nanielewa? Kabla ya hapo, kabla ya Raila Odinga kuingia kwenye serikali baada ya kushindwa, walipatana na Uhuru Kenyatta upande wa Kilifi, kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anaendelea na mchakato wake wa kupata maoni kutoka kwa kila kaunti ambazo ni ngome yake kabla ya kuweza kuingia kwa serikali. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So alipokuwa upande wa Kilifi, ikawa sadifa kwamba Uhuru Kenyatta na David Murathe wapo katika hoteli ya David Murathe upande wa Kilifi, wakamuita Raila Odinga, wakajaribu kumshawishi asije akaingia kwa serikali, lakini Bwana Odinga akagairi hayo mazungumzo, na kitu ambacho aliweza kukifanya akaingia ndani ya serikali mahala ambapo wanachapa kazi na Rais William Ruto. Na William Ruto sote tunajua kwamba anataka kuungwa mkono kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. William Ruto yuko tayari kufanya kila kitu ili mradi aweze kupata uungwaji mkono wake Raila Amolo Odinga. So baada ya Raila Odinga kuamua kuingia ndani ya serikali, Uhuru Kenyatta akakasirika, akaendeleza sasa azma yake Fred Matiang'i awe rais. Kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Uhuru alijaribu kumshawishi Bwana Odinga kutokubali kufanya kazi na Bwana Ruto. Huenda Uhuru alitaka Raila asalie katika Azimio na waikarabati upya kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini Bwana Odinga akakataa. Hii ndio maana sasa ameamua kumvumisha Fred Matiang'i baada ya kuvunjwa moyo na msimamo wa Raila Odinga. Na nielewa mtazamaji wangu, bila shaka Uhuru hajajitolea waziwazi kumkumbatia Rais William Ruto kisiasa. Hii ni licha ya kwamba Ruto amekuwa akijaribu kumvuta upande wake na kumtembelea nyumbani kwake Ichaweri hadi Desemba mwaka jana, kisha kuwateua wandani wake kuelekea kwa idara ya mawaziri. Hiyo ndio maana baada ya kushindwa kumshawishi Raila kutoweka mkataba rasmi na Ruto, ameanza kampeni kamili ya kuvumisha Fred Matiang'i. Ruto naye akiamua kuzuru ngome yake ya Mlima Kenya kujaribu kunusuru ushawishi wake uliodorora kabisa. So kitu ambacho tunaona kutoka hapa ni kwamba Uhuru alijaribu kumshawishi Raila, lakini inaonekana kwamba William Ruto akaweza kumpea chakula kingi, kaamua ingie ndani ya serikali. Kipindi ambapo aliingia ndani ya serikali, Uhuru Kenyatta na yeye inaonekana kwamba yuko kuweza kulipisha kisasi jinsi ambavyo William Ruto aliweza kumkejeli kipindi cha kampeni. Ameamua kumvumisha Daktari Fred Matiang'i. Nasikia Matiang'i anakuja wakati wowote, ameacha kazi, ameresign ile kazi ambayo anafanya US. Anakuja wakati wowote kuanzia sasa hivi nchini Kenya. So Jubilee yake Uhuru Kenyatta imeanza kampeni. And you cannot convince me that Jeremiah Kioni, the party secretary general, can campaign for Fred Matiang'i without Uhuru Kenyatta's blessings. Whether you like it or not, Uhuru Kenyatta is behind this. What is your take? Uhuru Kenyatta aendeleze na azma yake ya kumpigia Matiang'i kampeni ama wasubiri 2032? Kulingana na mimi, hii serikali hata Raila Odinga ajaribu kuinusuru kivipi, Wakenya wameikataa. So Matiang'i anafaa kuketi chini, endapo yeye ndiye kama yeye ndiye watakubali kuweza kumuunga mkono, aketi chini na viongozi wa upinzani, Wajadili, waungane pamoja, wasije wakasambaratika na wapige kampeni moja safi. See you in the next video.